Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikukaribishe tena kwenye maombi. Mkaribishe ndugu yako. Ni maombi ya ukombozi wa nafsi au nyota yako. Amen. Tutakwenda kukomboa nyota na nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfungo wa siku 7. Namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo tunaenda kukomboa nyota zetu kwa kufunga siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kwanza. Unafunga kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa utakapohitimisha kwa maombi, masaa 12. Maombi yetu yanaanza saa 1 mpaka saa 2 usiku. Kwa hiyo ukimaliza maombi unaruhusiwa kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Ukimaliza maombi unaruhusiwa kufungua. Haleluya. Unaweza kunywa maji wakati umefunga, unaruhusiwa kunywa maji. Kuhusu chakula weka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kunywa maji tu. Haleluya. Ni nini basi? Ni ili nafsi yako ifunguliwe upate kufanikiwa. Nimekufundisha kwa sehemu kuhusu nyota au nafsi yako. Kwa hiyo kama una shida yako, una tatizo lako ambalo limekufunga, unahitaji maombi private, utanipigia kwenye namba yangu ya simu au utanicheki kwenye mtandao WhatsApp inbox au kwenye mitandao ya kijamii utanitafuta inbox. Haleluya. Kwa leo tutaanza siku ya kwanza ya maombi. Omba kisawasawa, omba kwa bidii, omba kushindana. Haleluya. Mpaka ustawi. Kwa hiyo wakiona unastawi wataanza kusema ulienda kwa mganga gani, au wataanza kusema wewe ni Freemason. Kumbe wewe umefanya maombi ya ukombozi, umedai nyota yako, umerejesha nyota yako. Amen. Siku ya kwanza, hebu tuangalie kitabu cha Wakolosai 1:13. Tutaanzia hapo. Wakolosai 11, Wakolosai sura ya kwanza 13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa hiyo tunaenda kuikomboa nyota yetu, kuihamisha nyota yetu, kuitoa kwenye ukanda wa giza, kuileta kwenye nuru. Nyota yako au nafsi yako, anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Nyota yetu tunaitoa kwenye nguvu za giza, nafsi yetu tunaitoa kwenye nguvu za giza. Vile viambatanishi vya nyota yako tunavitoa kwenye nguvu za giza, tunavirejesha sasa. Nataka nikwambie jambo moja. Kila mmoja anao wateja wake, kila mmoja na mafanikio, kila mmoja na fedha. Ila sasa wakikuibia nyota, mtu akaimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa anakuletea baraka zako au anakuletea fedha au anakuletea fadhili, wanakufuata wewe, ila sasa wanakukuta huko kwa mwingine, wanakupelekea fedha kule. Yule mwingine ambaye amekushikilia, anaishikilia hiyo fedha. Sio kwamba uletewi fedha, sio kwamba ufadhiliwi, sio kwamba huna utajiri. Yaani watu wanapokuletea utajiri, wanakukuta jamaa alishakuiba huko kwenye pete yake au kwenye shingo yake au huko ndani yake, wanakukuta kule. Bwana Yesu asifiwe. Wanakukuta kwa jamaa. Kwa hiyo wanakuletea kwa jamaa. Unaona jamaa anastawi, kumbe wamekuletea fedha kwa yule jamaa aliyekushikilia nyota. Sio kwamba uletewi fedha, sio kwamba huna baraka. Yaani wanaokuletea baraka wanakukuta umeshaibiwa nyota ile, imeshanyofolewa iko kwa mwingine, wanakuletea, wanakukuta kule, wanakupa, yani wanakupa halisi, kumbe wewe uko kwa mwingine. Amen. Kwa kila mmoja ana bahati, kila mmoja ana mafanikio, kila mmoja ni tajiri. Ila sasa wale wajanja wa kichawi wanakuibia, wanaimiliki nyota. Kwa hiyo wanapokuletea fedha, wanaifuata nyota yako mashariki, Wanaifuata nyota yako popote ulipo, ila sasa wanakuta imeshaibiwa, iko imemilikiwa na mwingine. Kwa hiyo wanaifuata kule kule kwa mwingine, wanakupa kule. Wewe uko umefungwa tu na vifungo vya bangi, ila baraka zako zinaenda kwa mwingine, ila nyota yako iko kwa yule jamaa, unapelekewa. Wanaiona nyota yako ila kwa jamaa fulani au mwanamke fulani au kiongozi fulani au mfanyabiashara fulani, unapelekewa ila kwa mwingine. Wewe unabaki na madeni, wewe unabaki na misukosuko, unabaki na matatizo, ila wanapeleka kwa mwingine. Ndio mnasema tunaiokoa nyota yetu kule kule, tunamnyang'anya, tunawanyang'anya. Amen. Hapo uliposema Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, naomba rehema zako, naomba msamaha wako. Nilitumia vibaya nyota yangu, nilikengeuka, nikashtakiwa, nikaibiwa nyota yangu. Naomba unisamehe. Nilikutenda dhambi, nafsi yangu ikafungwa, naomba unisamehe. Nilikutenda dhambi ukaniacha, nikateseka na nguvu za giza, na nyota yangu ikazimwa na kuibiwa. Mfalme Yesu, naomba unisamehe. Mfalme Yesu, naomba unisamehe. Mfalme Yesu, naomba unisamehe. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Sawa sana fadhili zako. Natubia nyota yangu, naita damu ya utakaso ikatakase nyota yangu, ikatakase nafsi yangu. Yamkini imechafuka na dhambi, yamkini imechafuka na maovu, yamkini imechafuka na laana. Naita damu ya kuosha, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya kuniosha, damu ya kutakasa nyota yangu, damu ya kutakasa nafsi yangu. Naita damu ya mwana kondoo. Yamkini waliichafua kwa damu za kafara. Naita damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Yamkini walifunga kwa damu ya kuku, yamkini walifunga kwa damu ya mbuzi, yamkini walifunga kwa damu ya mtu, walimwaga damu ya mnyama ili kuniibia nyota. Leo natuma damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu, nakomboa nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nakomboa nyota, nakomboa nyota ya biashara, nakomboa nyota ya uzao, nakomboa nyota ya kilimo, nakomboa nyota ya ushauri, nakomboa nyota ya huduma, nakomboa nyota ya biashara kwa damu ya Yesu Kristo. Nakomboa nyota yangu, naihamisha kwa yule mganga, naitoa kwa yule mganga nyota yangu, naitoa kwa yule mshirikina, naitoa kwa yule Freemason, namnyang'anya nyota yangu, yule shetani namnyang'anya, yule joka namnyang'anya, yule mzimu namnyang'anya nyota yangu. Nafanya vita nao. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nafanya vita nao, na wanyang'anya nafsi yangu, na wanyang'anya nyota yangu, ile mizimu ya familia na inyang'anya nyota yangu, mizimu ya ukoo na inyang'anya nyota yangu, yule mshirikina, yule mganga kienyeji, yule pepo na mnyang'anya nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo, na mnyang'anya baraka za nyota yangu, na wanyang'anya baraka za nyota yangu, na wanyang'anya nyumba zangu, na wanyang'anya magari yangu, na wanyang'anya makampuni yangu, na wanyang'anya viwanda vyangu kwa damu ya mwana kondoo, na wanyang'anya magari yangu, na wanyang'anya biashara zangu, na wanyang'anya maduka yangu, baraka za nyota yangu, na wanyang'anya ulizoshikilia, na wanyang'anya leo, na wanyang'anya leo, na wanyang'anya sasa kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, naye alituhamisha katika nguvu za giza, naye alituokoa katika nguvu za giza. Na iokoa nyota yangu kwenye nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Na iokoa nyota yangu kwenye nguvu za giza, na iokoa nafsi yangu kwenye nguvu za giza, naifata nyota yangu kwenye nguvu za giza, naifata na nuru, naifata na Yesu Kristo, naifata na jina la Yesu, naifata na moto, naifata na moto, naifata na mpango wa Roho, naifata na upango wa Roho. Yeye aliyeshikilia na mpasua pasua yule mshirikina aliyeshikilia nyota yangu, anafanikiwa, anavuta vitu kwa ajili yangu, anapata fedha kwa sababu ya nyota yangu. Leo namnyang'anya hizo fedha, namnyang'anya hizo fedha, namnyang'anya nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, juu ya kuwa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na wanyang'anya nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo, na wanyang'anya nyota yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema achia nyota, nasema achia nyota, nasema achia nafsi kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa, naye alituokoa katika nguvu za giza, na iokoa nyota yangu kwenye nguvu za uchawi, na iokoa nyota yangu kwenye uzinzi.
Naitoa nyota yangu kwenye ushirikina, naitoa nyota yangu kwenye uzinzi, naitoa kwenye uchawi, naitoa kwenye mizimu, naitoa nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo. Naimiliki nyota yangu sasa. Rashaka papa seketa rakashaka barasata. Namiliki baraka za nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo. Naziteka baraka za nyota yangu, nazikomboa baraka za nyota yangu kwa damu ya mwana kondoo. Naziokoa kwenye nguvu za giza, naokoa watu wangu sahihi, na waokoa kwenye nguvu za giza. Rabashaka pasete rakashadaka barabasata lako ya barabasata. Komboa nyota yako hapo, komboa nyota yako hapo ulipo, komboa nyota ya uzao wako, komboa nyota za watoto wako, komboa nyota yako ya biashara, komboa nyota yako ya wateja. Rashaka barabasata liko ndaka barabasata lakashaka barabasata liko ndaka barabasata liko ndaka barabasata yando shaka barabasata. Nakomboa nyota leo, nakomboa nafsi leo kwa damu na kondoo. Narejesha baraka za nyota, narejesha baraka za nyota yangu, narejesha baraka za nyota za watoto wangu, narejesha hizo baraka zilizokamatwa na wachawi, zilizokamatwa na mafrimasoni, narejesha hizo baraka, na wanyang'anya nyota, na wanyang'anya nyota, na wanyang'anya nyota. Aliyejenga kiwanda kwa kupitia nyota yangu, na mnyang'anya hicho kiwanda kwa damu ya kondoo. Anayesafiri kwenda nje ya nchi kwa kupitia nyota yangu leo, na kunyang'anya nyota, na kunyang'anya baraka, na kunyang'anya baraka za nyota yangu, na kupokonya baraka, na kupokonya hiyo nyota, na kupokonya nafsi rako shaka papa. Nafungua nafsi leo, naifungua nafsi yangu, naifungua nafsi yangu kwa damu ya kondoo, naifungua nafsi kwa nguvu ya msalaba, kwa uwezo wa Mtakatifu. Fungua. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ndiyo, nyota yangu naiingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Nyota yangu naiingiza kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Naingiza nyota yangu kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Naingiza nyota yangu, naihamisha kwa mganga, naihamisha kwa mganga nyota yangu, naihamisha kwenye tunguli, naihamisha kwenye pete ya mchawi, naihamisha kutoka kwenye pete, naitoa kwenye pete ya mchawi, naitoa kwenye kibuyu cha mchawi. Rako shaka papa reke pasa tarba. Na haribu kafara za wanyama zilizokamata nyota yangu, na haribu kafara za wanyama, na haribu kafara za wanyama zilizokamata nyota yangu, na haribu kafara ya kuku iliyokamata nyota yangu, na haribu kafara ya ng'ombe iliyokamata nyota yangu, na haribu kafara za watu zilizokamata nyota yangu. Ninaharibu, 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 ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Na haribu kafara za wanyama, na haribu kafara za wanyama, na haribu kafara za kuku, na haribu kafara za ndege zilizokamata nyota yangu, zilizofunga nafsi yangu, na haribu hizo kafara, na haribu kafara za mtu, na haribu kafara, na haribu uchawi. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala uganga juu ya Israeli. Na komboa nafsi yangu kwa damu ya mwana kondoo, na komboa hatima ya nafsi, na komboa hatima ya nafsi, na komboa hatima ya nyota yangu. Rashaka barabara. Waliiona nyota yangu kiuchawi wakaiiba, leo na wanyang'anya kwa damu ya mwana kondoo. Waliopiga ramli ili kuifunga nyota yangu, leo naifungua, leo naifungua, leo nafanya vita, leo nafanya vita, leo nafanya vita, leo ni siku ya kwanza nafanya vita nao. Piga radi, piga radi. Rakoshaka parababa saka tarababarabasaka shando lirabarabasaka liko shaka barasata. Naye alituokoa katika nguvu za giza, na iokoa nyota yangu kwenye nguvu za giza, na okoa nafsi yangu kwenye nguvu za giza, na iokoa nafsi yangu kwenye nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Na iokoa nafsi yangu kwenye nguvu za giza, na iokoa nyota yangu kwenye nguvu za giza, na okoa baraka za nyota yangu, na okoa baraka za nyota yangu, na okoa baraka za nafsi yangu kwenye nguvu za giza. Naziokoa leo, naziokoa fedha zangu, na okoa mali zangu, na okoa mifugo yangu, na okoa mashamba yangu, na okoa maduka yangu, na okoa biashara zangu, naokoa nyota yangu, naokoa viwanda vyangu, naokoa safari zangu, naokoa kwa damu ya mwana kondoo. Inaokoa yule mchawi aliyeshikilia na kunyang'anya nyota, na kunyang'anya nyota ulizoiba, na kunyang'anya nyota ulizoshikilia, na kunyang'anya nyota kwa damu ya mwana kondoo. Nyota za watoto wangu, nyota za ndugu zangu, na kunyang'anya we mchawi, na kunyang'anya we mchawi, nyota za ndugu zangu na kunyang'anya leo. Rako shaka barabasata lakabayambarabasata liko shandakaba, nyota za watoto wangu na kunyang'anya, nyota za ndugu zangu na kunyang'anya, na kunyang'anya leo. Shaka barabasata.